Asante. Global TV tumefika sehemu ambayo inasemekana hapa ndipo kijana alipigwa, lakini tumekutana na mama ambaye yupo na shughuli zake dukani. Je, atatueleza siku ya tukio ilikuwaje? Tamani kufahamu kwanza, unaitwa nani?
Mimi naitwa Elizabeth Ndarubani.
Nini kilitokea usiku wa Jumatano?
Alikuja mkaka mmoja kafika na gonga, si tuko ndani, gonga gonga milango, gonga gonga milango, kimya. Tukawa tunatetemeka, tunajikojolea, tunajiuliza huyu ni nani ambaye anagonga milango bila kujitambulisha. Anaendelea kugonga, alipomaliza na hapo anazunguka madirishani, gonga gonga gonga. Akatokea mwanangu ambaye hana akili, akashtuka, kaniita, mama, kuna mtu anagonga. Aliposikia huyo mtoto akaanza kumnongoneza, nenda kanifungulie. Yule mtoto akasema, mama anasema nenda kamfungulie. Mimi nikasema siwezi kuja kufungulia mtu ambaye simjui na hajielewe, hajitambulishi. Mimi ni fulani, usiku huu wa saa 7 inaelekea saa 8. Anaendelea kumnongoneza, kama mama amekataa kukunani kukufungulia, nenda kanifungulie basi, kiupole kiutaratibu. Sisi tukawa tunatetemeka na mwanangu huyu, huyu ni jambazi, kwa nini hajitambulishi kama ni jirani? Mimi naitwa fulani bin fulani, tunaomba mtusaidie, utusaidie kama ni kuteka maji, kama ni kutaka kifaa cha dukani. Hamna hiyo. Yeye anamnongoneza tu, nenda kanifungulie. Huyo mwanangu ambaye hana haki anasema mama ndo ana funguo. Anasema kama ana funguo nenda kamuombe. Mimi ni mtu mzuri, shida yangu tu mimi nataka anifungulie. Unaona? Baada ya hapo anaenda nagonga getini. Ngongo ngongo ngongo. Kitoka getini anakuja dirishani. Ngongo ngongo. Mimi na huyu mwanangu tukasema sisi tumpotezee. Sasa huyu ambaye hana akili ndo anazidi kupayuka yeye. Bana, usiku huu usije katubaka. Umeona? Mimi siwabaki, ni mtu mzuri tu. Ni shida yangu.
Anajielezea.
Ni mtu mzuri tu. Shida yangu nataka unifungulie mlango mimi niingie tu. Unaona? Anatoka hapo anaenda dirishani. Sisi tukawa tunatetemeka, tunajikojolea na mwanangu. Mume wangu alikuwa kazini hajarudi. Kazunguka kule nyuma. Sasa alipoona mimi nani akawa anapanda nanilio kwenye zile dumu, anatirimuka chini.
Kwa hiyo alikuwa na madumu.
Alikuwa na madumu mawili. Sisi ndo tunazidi kutetemeka.
Hakuweza kuomba kusema kwamba anahitaji maji.
Pana hata mara moja hatujamsikia. Alikuwa anamnongoneza tu huyu, naomba unifungulie, nenda kamuombe mama funguo unifungulie. Yule mtoto anasema mama ndo ana funguo, nenda kamuombe wewe mwenyewe.
Na ulifanya nini baada ya kugundua kwamba?
Baada ya hapo mimi nikawa na hofu kubwa sana. Unajua mtu kama nagonga mlango hajielezi mimi ni fulani. Baada ya hapo mimi inabidi nipige yowe. Jamani, jamani, kuna mtu anatugongea mlango muda. Ndio majirani.
Ulipiga yowe za hivyo, ulipiga yowe za mwizi?
Kuna mtu anatugongea mlango, hajitambulishi na wala hatumjui. Unaona?
Nini kilitokea baada ya hizo yowe?
Sungusungu akapita. Alipopita yule mkaka akafanya hivi kama anampusha, halafu akafanya dole hivi, ishara ya kutaka kufanyaje? Kuingia ndani. Naona? Yule mkaka akasema, wewe na haya madumu unataka nini usiku huu? Hajamjibu. Sungusungu alikuwa mmoja, akazuga akashuka kule, akagoma pale. Ndio wananchi wakatoka wakamvamia, yupo anafanyaje? Anagonga kule dirishani. Mimi nikasema hivi, ngoja niongee na huyu. Vipi wewe, mbona tangia ugonge milango geti, unaitwa nani?
Hapo ukiwa nje, ukiwa ndani sasa?
Niko ndani. Naogopa kufungua askari. Mimi nipo najikojolea. Akanijibu akasema, mama nifungulie mlango, mimi shida yangu Niingie ndani. Ananongoneza, sio kupayuka. Huyu wa kwanza ambaye hana akili yeye ndo anapayuka akimjibu. Baada ya hapo ndo wale wananchi kumvamia na kumkamata. Wakampiga. Mimi nafungua mlango nakuta wameshampiga hapo barabara.
Na ulimkuta yupo kwenye hali gani wakati wananchi wamempiga?
Nilikuta yupo kwenye hali ya nanilio ya maumivu makali.
Na alikaa kwa muda gani? Na sungusungu alifika muda gani wakati mmoja alikuwa akashaona kwamba kuna mtu?
Sungusungu alikaa kama madakika mangapi? 5. Baada ya hayo madakika 5 ndo wananchi wakaja kumpiga.
Kwa hiyo walimpiga akiwepo sungusungu au sungusungu alikuwa hawapo?
Masungusungu walikuwa wanaitana, wananchi wakawa wanampiga. Baada ya hapo ndo masungusungu wakakusanyika wakaja.
Na walipofika sungusungu alifanya nini?
Walipigia na polisi.
Na polisi walipofika? Na walichukua muda gani polisi kufika?
Polisi walichukua muda wa kama nusu saa. Walianza wale wale faster wanaokuja kwenye pikipiki.
Okay.
Walipofika ndo wakampiga picha, wakasema huyu ni mharibifu. Mama tulia. Huyu huwa na nanilio ana nyang'anya watoto wa shule mabegi. Leteni bakora mimi nimpige. Huyu tulikuwa tunamtafuta hatumpati.
Nani unasema hivyo?
Askari
Wanakuambia wewe.
wanawaambia wananchi. Basi ndio wale wanani sungusungu akatafuta bakora ndo akaanza kumtandika.
Kwa hiyo sungusungu nao wakampiga kijana.
Ndio walimchangia na wale wananchi.
Kwa hiyo sungusungu pamoja na raia walimchangia kijana na kumpiga.
Lakini hawajamuua. Askari mpaka walifika. Askari walipoona natukia na matukio ndio wakaanza kumpiga na yeye. Na wao hawajamaliza mpaka wamemuingiza kwenye defender. Ilipofika baada ya masaa 2 bado hajafa.
Kwa hiyo masaa mawili ndani ya defender yeye alikuwa wapi mpaka ukajua kwamba ilipofika masaa mawili?
Alikuwa hapo hapo.
Defender alikuwa hapo hapo.
Askari ndio walikaa hapo hapo wakasubiri askari wale wanaokuja na defender.
Ndani ya masaa mawili ikaja defender. Na baada ya kuja defender
Walimpakia, mimi wakaniambia maelezo, nikajiandikisha, nikasema kama hivi ninavyowaambia.
Kwa hiyo hapa aliondoka kijana akiwa
Hivi hivi mimi ninavyosema.
Kwa hiyo mpaka anaondoka hapa kijana alikuwa amekufa au hajakufa?
Hajafa.
Na wewe mpaka leo tunahojiana hapa, una taarifa gani za huyo kijana?
Mimi bado sijakuwa na taarifa yoyote. Ndio kwanza mmekuja.
Tukumbushe jina lako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Elizabeth Ndaribanye.
Na hapa unafanya biashara ya maji?
Ndio kama mnavyoziona.
Na hukuwahi kumuona hata siku moja akija hapa huyo kijana?
Sijamuona mimi, kila mtu anamwangalia hamjui.
Muuza chips maarufu kisiwani hapa. Inasemekana
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.